Habari gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima TZ 255 channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote, bila kusahau uchambuzi wa matokeo mbalimbali ya kimichezo. Na habari tumetukuletea kwa sasa ndani ya Ima Media TZ ni kuhusiana na kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia kocha Robertinho ambaye mpaka sasa mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana bado hawajamuelewa kocha huyu. Hiyo ilianza mara baada ya kwenye mechi ile ambapo Simba alikuwa akicheza na Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii bwana ilimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa mabao 3-2, ambapo mnamo dakika 31 kocha Robertinho alifanya mabadiliko ya kumtoa Clatous Chota Chama na kumuingiza Kibu Dennis. Hapo ndipo mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba walipoanza kumchukia kocha huyo Robertinho. Kama unavyojua kwa sasa kocha Robertinho hayupo na kikosi, amekwenda nchini kwao Brazil kwenda kuweka mambo sawa, inasemekana ni mambo ya kifamilia. Sasa mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajampokea na bado hawajamuelewa kocha huyo. Wengi wanasema ya kwamba bora hata kocha huyo aondoke. Je, ni sahihi kwa kocha Robertinho kuondoka mapema namna hii? Hata mechi 5 hajafikisha. Mashabiki wa Simba wanasema wanataka aondoke. Je, ni kisa kumtoa Chama na kocha Robertinho watu hawamtaki? Je, ni kwa nini wanamng'ang'ania Chama atake atolewe? Umeona? Na ndo namna hiyo bwana, kocha Robertinho mpaka sasa hajakubalika na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mashabiki, lakini ila sport team haina shida. Umeona? Kumbuka tu hii ni Ima TZ 255 channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Tafadhali endelea kutufuatilia kwa habari zetu zote zenye kweli na uhakika.